Songea TV.
Nimeanza kufuga samaki mwaka 2016 kwenye kijiji cha Lundusi, halmashauri ya Songea vijijini. Na pia nafuga kuku na nalima bustani. Kwa sababu huwezi kufuga samaki bila kuwa na mifugo na bila kuwa mkulima wa bustani. Hivi vitu vinavutana. Sababu samaki wanahitaji samadi na kuku wanahitaji mboga, vile vile na samaki wanahitaji mboga. Kwa hiyo vitu viko kwenye mzunguko mmoja. Pia nauza vifaranga vya samaki na sasa hivi natarajia kuanza kuzalisha vifaranga vya kambale, kwa sababu kambale hawazai kwenye bwawa, bali tunafanya kufanya operation afu tunatoa mayai tunawazalisha. Kwa hiyo nitawaomba wataalamu ili tuweze kuanzisha huo mradi. Mabwawa nilionayo mpaka sasa hivi ni 6, lakini haya mabwawa yako tofauti tofauti. Kuna mabwawa ya udongo, kuna mabwawa ya kujengelewa na mabwawa ya kutumia karatasi au turubai. Kwa hiyo nilianza na mabwawa ya udongo, nikafuata ya kujengelea. Kwa hiyo mabwawa ya udongo najua athari zake. Mabwawa ya udongo samaki wanatengeneza mashimo. Kwa hiyo unapovua utakuta samaki wengi wamekimbilia kwenye mashimo au wamezama kwenye tope. Mabwawa ya simenti ni mazuri, lakini simenti inafika muda fulani inachoka, inatengeneza crack. Kwa hiyo unakuta tayari una kazi ya kukarabati tena. Kwa hiyo mabwawa ambayo nimekuja kuyaona ni mazuri zaidi ni yale ya kutumia turubai, ambayo unapokuwa umelitengeneza inabidi ile turubai lisiwe juu ya maji, liwe chini ya maji. Kwa hiyo haliozi miaka yote. Kwa hiyo mabwawa mazuri ni yale ya turubai. Nilikuwa nafanya majaribio kuona kwamba kwanza yanazuia upotevu mwingi wa maji. Kwa hiyo nilikuwa nafanya majaribio ili kuona kwamba nitengeneze bwawa ambalo halina upotevu wa maji, na baada ya hapo nione kipato chake kiwe kizuri. Kwa hiyo ni majaribio tu nilikuwa nayafanya. Nimeanzia bwawa, kuna mabwawa nimeyatengeneza kwa ajili ya samaki wa mapambo. Nilianza kuwafuga, lakini baadaye nilikuja kushindwa kwa sababu maji ninayotumia mimi nilikuwa natumia ya generator, nikaona gharama ni kubwa. Kwa hiyo sasa hivi na mpango wa kutumia solar pump. Kwanza nilipata zawadi kutoka Nane Nane. Nilikuwa mshindi wa pili kikanda kanda za nani nyanda za juu kusini, na nikawa mshindi wa kwanza kimkoa kwenye ufugaji wa samaki na kuku. Kwa hiyo nilivyoelezea vile nilivyopata hii hela, naishukuru serikali. Nilivyopata hii hela ni kati ya hela ambazo nimeenda kununulia sola ambayo tayari nimeshaiagiza. Nimepewa 2,700,000. Ambayo tayari nimeongeza nayo kwangu, nimeshaagiza sola. Lengo la hiyo sola ni kwa ajili ya kuongeza maji kwenye mabwawa haya ya makaratasi na kuendeleza mradi wa kufuga samaki wa mapambo ambayo niliuanza. Kwa hiyo nilianza kutengeneza kabwawa kadogo kwa ajili ya samaki wa mapambo kwa kutumia turubai. Baada ya kuona kweli maji yanahifadhika vizuri, nikaja kutengeneza ya chini. Sasa ili bwawa la samaki wa mapambo nimetengeneza la juu. Kwa hiyo tuna uwezo tena wa kutengeneza bwawa baada ya kuchimba tukatengeneza la juu. Kwa hiyo nikajaribisha hivyo, baada ya kuona maji yanatulia vizuri, nikaanzisha hayo mabwawa.
Kwa hiyo tunazo aina tatu za mabwawa. Tuna bwawa la tope, tuna bwawa la karatasi au nylon, tuna bwawa la kujengea, nikimaanisha kujenga kwa tofali ukitumia material kama simenti na vinginevyo. Sisi mfugaji huyu tumeweza kumsaidia upatikanaji wa elimu ya ufugaji samaki kwa vitendo. Kwa ile iliweza kumsaidia kufuga samaki kitaalamu na kupata faida. Na tuna washauri watu wengine ambao wako nje ya halmashauri, watu ambao wako ndani ya halmashauri yetu waweze kufika hapa kujifunza namna ya ufugaji bora wa samaki. Na tuna mabwawa yetu ya halmashauri ambayo yanawafundisha wakulima wetu ambao wako ndani ya halmashauri ufugaji bora wa samaki.
Songea TV.